Maandalizi yamekamilika, kwa hiyo na tumefika salama hapa Arusha na tumetrain vizuri tu, kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kikubwa approach ya game hii na mechi ya ligi ni tofauti. Hii game hii unaingia na approach nyingine kabisa, kwa sababu sio ligi, yaani ni kama fainali, lazima mtu afanyaje, afungwe. Ligi utasema uje na approach labda ya kuzuia, ukae nyuma ili upate pointi moja, itakusaidia kwenye msimamo, lakini hii lazima mtu afungwe. Kwa hiyo nafikiri approach ya game itakuwa tofauti na ya ligi. Kwa hiyo tegemea kuona mpira mzuri. Bas, kikubwa kwanza timu, yani kikubwa kimpira, mwalimu kama alivyosema ni sio madefender peke yao wanazuia, yani mnazuia as a team. Kwa hiyo kuzuia as a team ni once mpira mnaponyang'anywa ndio pale mnapoanza kufanya defending. Sasa ndio Yanga wana wachezaji wazuri kama alivyosema mwalimu wao, kuwa wana wachezaji hatari ambao nafasi moja mbili wanakumaliza. Sasa Ihefu pia ina wachezaji bora, na sasa hivi nafikiri tuko kwenye muunganiko mzuri tofauti na mwanzo. Sasa hivi timu imeshasimama, kwa hiyo na sisi tunao watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kikubwa Yanga wanakimbia sana. Sasa ili ukitaka kuwa nani, inabidi wao na wewe wachezaji wako weight cake yao iwe kubwa, unaona eh? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anakimbia na wewe unabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumzofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi, ni mechi ngumu. Pamoja watu wengi wanaona mechi ngumu kwa pande moja ya Ihefu, lakini Ihefu tumebadilika. Nafikiri hali halisi kesho itaonekana. Nzuri mpaka tumefika hapa. Kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wanawapa sana nafasi Yanga kutokana na mashakuwa mabingwa na kweli wana timu bora, lakini na sisi tumetengeneza timu yetu, tumetengeneza. Sasa ukitaka uifunge timu bora lazima na wewe timu yako iwe bora. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwenye ubora huo. Kwa hiyo huwezi kujithibitisha kama wewe bora usipomfunga mtu bora. Kwa hiyo kesho na sisi tunataka mashindano hayo, tunataka tushiriki kimataifa, kwa sababu sisi fainali yetu itakuwa kesho. Kesho tutaingia kufa na kupona, tutaingia na mbinu zetu, mimi na wachezaji wangu, jinsi gani tumeelekezana, mazuri yapi ya Yanga tuyadhibiti na madhaifu yapi tuyatumie, kwa sababu Yanga yeye kwa sababu anajiamini, ana watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kwa hiyo yeye aangalii utamfunga ngapi, yeye anaangalia wewe atakufunga ngapi. Kama unaweza kumfunga 4, yeye atakufunga 6. Unaona eh? Kwa hiyo sasa inabidi sisi wenyewe karata zetu tutacheza vipi? Sisi tuko vizuri, wala hatuna sababu nani hayupo nje. Wachezaji wetu wote wako salama kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kesho tuko salama ili tukatimize kile lengo letu ni kufika fainali na kuchukua kombe. Hilo ndo la msingi. 80 mpaka 90 maandalizi yamekamilika. Kwa hiyo na tumefika salama hapa Arusha na tumetrain vizuri tu. Kwa hiyo nafikiri tuko tayari kwa ajili ya mchezo. Kikubwa approach ya game hii na mechi ya ligi ni tofauti. Hii game hii unaingia na approach nyingine kabisa, kwa sababu sio ligi, yaani ni kama fainali, lazima mtu afanyaje, afungwe. Ligi utasema uje na approach labda ya kuzuia, ukae nyuma ili upate pointi moja, itakusaidia kwenye msimamo, lakini hii lazima mtu afungwe. Kwa hiyo nafikiri approach ya game itakuwa tofauti na ya ligi. Kwa hiyo tegemea kuona mpira mzuri. Bas, kikubwa kwanza timu, yani kikubwa kimpira, mwalimu kama alivyosema ni sio madefender peke yao wanazuia, yani mnazuia as a team. Kwa hiyo kuzuia as a team ni once mpira mnaponyang'anywa ndio pale mnapoanza kufanya defending. Sasa ndio Yanga wana wachezaji wazuri kama alivyosema mwalimu wao, kuwa wana wachezaji hatari ambao nafasi moja mbili wanakumaliza. Sasa Ihefu pia ina wachezaji bora, na sasa hivi nafikiri tuko kwenye muunganiko mzuri tofauti na mwanzo. Sasa hivi timu imeshasimama, Kwa hiyo na sisi tunao watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kikubwa Yanga wanakimbia sana. Sasa ili ukitaka kuwa nani, inabidi wao na wewe wachezaji wako weight cake yao iwe kubwa. Unaona? Kwa hiyo ukiwapa nafasi ya kukimbia, wewe usipokimbia watakumaliza. Kwa hiyo anakimbia na wewe unabidi ukimbie tena zaidi yake ili uweze kumdhoofisha. Kwa hiyo sio mechi rahisi. Ni mechi ngumu, pamoja watu wengi wanaona mechi ngumu kwa pande moja ya Ihefu. Lakini Ihefu tumebadilika. Nafikiri hali halisi kesho itaonekana. Vizuri mpaka tumefika hapa. Kama nilivyosema mwanzo, watu wengi wanawapa sana nafasi Yanga kutokana na washakuwa mabingwa na kweli wana timu bora. Lakini na sisi tumetengeneza timu yetu. Tumetengeneza. Sasa ukitaka uifunge timu bora lazima na wewe timu yako iwe bora. Kwa hiyo na sisi tunakwenda kwenye ubora huo. Kwa hiyo huwezi kujithibitisha kama wewe bora usipomfunga mtu bora. Kwa hiyo kesho na sisi tunataka mashindano hayo, tunataka tushiriki kimataifa. Kwa sababu sisi fainali yetu itakuwa kesho. Kesho tutaingia kufa na kupona, tutaingia na mbinu zetu, mimi na wachezaji wangu jinsi gani tumeelekezana, mazuri yapi ya Yanga tuyadhibiti na madhaifu yapi tuyatumie, kwa sababu Yanga yeye kwa sababu anajiamini, ana watu ambao wanaweza kumaliza mechi. Kwa hiyo yeye aangalii utamfunga ngapi, yeye anaangalia wewe atakufunga ngapi. Kama unaweza kumfunga 4, yeye atakufunga 6. Unaona? Kwa hiyo sasa inabidi sisi wenyewe karata zetu tutacheza vipi? Sisi tuko vizuri, wala hatuna sababu nani hayupo nje, wachezaji wetu wote wako salama kabisa. Kwa hiyo kikubwa ni kumwomba tu Mwenyezi Mungu kesho tuko salama ili tukatimize kile lengo letu kufika fainali na kuchukua kombe. Hilo la msingi.
We have habit to play against the team who defending very well. And it's logical, it's good. As I said before, they didn't concede goals in the last 4 games in the cup. But as well, if you analyze in the log, they have a very bad goal difference, -11. So they have weakness as well. And we analyze, we will see which is the best way to break this defensive system. We have talented players and we play as a team, very compact, very, very collective team. We have a very good position at attacking. We need to use very well these spaces. And as I say always, at the end of the day, the talented player will define the result of the game. But it's clear, our main goal is always is to play good football, but to put the ball in the net. We are doing well. We cannot complain. We have enough time to recover from the last game, and hopefully full squad will be available to select for tomorrow game. We recover in some player injury. It's true that not 100%, but almost available. And we come in here with a huge determination to pass to the final. We take in very, very serious this game. We are hungry to continue to winning. We know we will play with a team as well coming with in this cup with an impressive record. They didn't concede goals in these 4 games. There are 7 in the log. It's not too bad. And we are determined to try to use our stronger point, the weakness, to find a way to try